What inspired you? Kwa sababu kuna mapasta wengi sana. What inspired you to go to Pastor Ezekiel Odero of New Life Church?
Najua kuna ile vile ukiangalia pasta fulani ni design yako ina catch, unasema acha niende kwa huyu. Umeelewa?
Yeah. Mambo vipi, mambo vipi watu wangu wa nguvu. Once again, welcome to Shims Media KE. Leo hii tuko hapa na mgeni. Wengi wenyu huenda mnamjua ama pengine ndio mnamwona kwa mara ya kwanza. Labda kwa introduction tu nitampatia nafasi atuambie yeye ni nani na iweje leo akaamua aje hapa kwenye media kuzungumza na sisi. Vipi bro?
Poa poa sana.
Uko fiti?
Niko fiti.
Labda kwa mtazamaji wetu ambaye anatazama kwa mara ya kwanza, wewe ni nani?
Mimi ni Fred. Mi naitwa Fred. Mi naitwa Fred. Wengi wananijua.
So Fred, there is a story I saw on social media. Pia pale nyuma nikakuwa nimekuona na mtu mashuhuri sana, Pastor Ezekiel Odero. Unaweza tueleza wewe mwenyewe ni nani na pale New Life Church ulikuwa unafanya nini?
Na mimi nilikuwa nalelewa pale. Nilikuwa nalelewa pale juu nilireform. Nilikuwa nalelewa pale juu nilireform.
Okay.
Yes.
So ulijipataje New Life Church, na unaposema ulikuwa unalelewa pale New Life Church, unaweza tufafanulia labda, usiwe mpungufu wa maneno, tungependa kusikia zaidi.
Sasa mimi naweza sema unauliza vile nilijipata, si ndio?
Yes.
Kujipata pale mi nilikuwa naishi street. So nikaona nilimwona kwa tenje. Alafu nikaamua acha niende pale mi ni reform. So ndio nikaenda pale, nilikuwa na crowd yangu, tukaenda pale wote. Akatuombea tukareform. Hivyo hivyo nikaendelea kukaa church mpaka ikafikia pale akaanza kunilea sasa hapo hivyo.
Unasema ulikuwa street, unamaanisha nini?
Nilikuwa naishi street, yani nilikuwa na huko nilikuwa nafanya crime kila kitu huko. Kwa street kila kitu. Lakini kulingana na life sasa ndio ilibidi nikaingia kwa crime.
Okay. So you had a gang group.
Mi nilikuwa kikundi nilikuwa naye ilikuwa tuna vitu mob. Vitu mingi, so kuna wenye walidedi, kuna wenye bado wako, kuna wenye ambaye wako poa yani vile.
Okay. So hiyo gang mlikuwa mnaua, mnaiba.
Tulikuwa tunafanya vitu mob. Tulikuwa tunafanya vitu mob, sio kuua, sio kufanya nini. Yani ile yenye imetokea, kama utarudi home uko salama, vitu vyako zimeenda poa.
Uliua wangapi?
Hapo siwezi kukudanganya. Pengine wale wenye walikuwa na wenzangu ndio washaidedisha, lakini mimi sijaidedisha, labda kupea mtu mainjury hivyo.
Ni crime gani ambayo mliwahi fanya mpaka wa leo ukiangalia hiyo crime ama ukiweza kuikumbuka inaweza kuumiza akili labda?
O crime.
Au kitu ambacho uliwahi fanya katika ile gang?
Ni ile ile kukatakata mtu mapanga alafu unamwacha hivyo hanging. Juu kama amededi ama
Oh. So kuna mtu mlikatakata mkamwacha.
si ile tu unabishana kama utoi rahisi hivyo.
So hii ilikuwa ni wapi labda?
Najua mimi tuseme ni manzi ya jiji.
Au ulianzia Nairobi?
Manzi ya Nairobi.
Okay.
So huko jiji huko, so elewa ma street boys huko hivyo.
Yes.
So huko hivyo, alafu na zingine nikafanya huko Coast, ndio nikaamua kureform.
Okay. Na muda huu wote ukiwa kwenye gang group ulikuwa unaishi na nani?
Nilikuwa naishi, nilikuwa nini? Nilikuwa naishi na kuzo yangu.
Cousin hapa Nairobi, hapa Mombasa.
Nilikuwa naye, so sikulingana na ile life jo, si unajua lazima utafute do. So inabidi uingie kwa crime. Juu ukiangalia mimi mwenyewe home, kila msee ananiangalia mi.
Wewe.
Watu, yani watu wenye wako pale wale nyuma nyuma wananifuata, wanataka do. So lazima ujitume. So sinabidi sana hiyo mboka unaingia. Inabidi unaingia hiyo mboka, tafuta ganji zako za kunini, za kuprovide hao masizi, kama uko na mabro masizi hivyo na life kiendanga. Juu unajua unaweza enda ukadedi Uzaenda ukarudi normal. Ukienda ukadedi, unajua ukienda kwa crime unakuwa umeamua kitu moja. Uweza enda ukarudi mzima ama uende ukade ama ukarudi na mainjury.
Pale. Mm.
So elewa.
Mm.
Sio rahisi.
Okay. Na utaniruhusu tu niweze kuuliza hili swali kwa maana naliona na macho na ningependa nifahamu ni kipi ambacho kiliweza kutokea. Naona una alama kubwa sana hapa kwenye uso wako. Alama hii uliipata wakati wa crime?
Hii nilipata wakati niliumianga na bike.
Mm.
Niliumianga na bike. Tulikuwa nimekaa mission hivi na dogo wangu hapa Bamburi. Kwa tumeenda.
Mission ya kufanya nini?
Yeye aliniambia tu nimlete mboka.
Au mlikuwa mmekuja kuiba?
Yeye aliniambia tu, yeye aliniambia kuna mboka.
Mm.
Sikujua ni mboka gani, si ndio? Sasa ile kwa harakati ya kuja ndio nikapata accident, unaelewa?
Mm. Okay.
Sio kuiba lakini.
Naam, unasema kwamba ulikuwa kwenye gang na wanasema kwamba ukiwa gang it's either you hang your boots or you die. Lakini wewe ulichukua uamuzi wa kwenda kanisani. What inspired you? Kwa sababu kuna mapasta wengi sana. What inspired you to go to Pastor Ezekiel Odero of New Life Church?
Najua kuna ile vile ukiangalia pasta fulani
Mm.
ni design yako inakaa, unasema acha niende kwa huyo. Umeelewa?
Yeah.
Acha niende nione kama vile God ata provide hivyo nitaku.
Itakuwa. Mm.
So nikaenda na hivyo ndio ikakuwa, nikaamua kustay, nikasare mambo ya crime. Ni miaka kadhaa kama 5 hapo hivyo.
Mm.
Nadhani hata watu wananijua, wanaelewa.
So uliingia kwa Pastor Ezekiel like 5 years ago.
Tuseme sasa hii ni ya 5, hii ni ya 5.
Ehe. Alikuwa amejenga hizo mansion tunaona pale, tuseme tu King David's Apartments. Alikuwa amejenga King David's Apartments kweli?
Na mimi naweza sema mimi nimeokokea kwa hii kanisa yenye ilikuwa hapa Shanzu.
Mm.
Nadhani unaielewa.
Najua Shanzu.
Hii hapa hivi, nimeokokea hapo.
Mm.
Yeye akifanya hizo issue zake. So elewa.
Mm.
Kila kitu ni God, unajua.
Mm-hmm. So wewe umekuwa kwa hii kanisa ya hapa ama ya kule Mavueni?
Mimi ni reform na hapa, akienda kule bado tukaishia naye hivyo.
Mm-hmm. Mm. Okay. Kiwewe, Pastor Ezekiel amekuwa mtu wa aina gani kwa maisha yako?
Mimi naweza sema amekuwa mtu mpoa, kunionyesha life vile inakuwa, ushaona, kunionyesha njia za God.
Mm. Mm.
Hivi ndio msee huwa anafanya.
Mm.
Na mi nikaona naye poa tu, ndio unaona ndio nimekaa naye hizo.
Miaka 5.
Hizo.
Kwa miaka 5 ambao umekuwa na Pastor Ezekiel, ni lipi ambalo umefanikiwa kufanya kimaisha?
Mimi naweza sema tunajua kila kitu. Hiyo swali ni ngumu, sio rahisi. Mimi naweza sema, si unajua kila kitu ni God analeta na wakati wake. Kila kitu ni Mungu analeta na wakati wake. So kama haija make, mi huwa naamini tu one day itame.
Mm. Kwa sababu kitu ambacho kimenifanya nikuulize hilo swali, wakati mwingi tumekuwa tukiona kwenye video clips, wakati ibada inaendelea, wewe uko pale barabarani unafanya bodaboda.
Huwa naamini tu. Oh, mimi naweza sema hiyo siku ati napiga mboka ati ile ya nini. Naweza pea mtu akaenda kapiga bike na akaniletea do. Alafu nipate time ya kutumika church. Ama wakati mwingine mi naweza ingia alafu nikatafute zangu hivyo kama mtu wangu wa bike hajakam, na hivyo life ndio inasonga.
Mm. Pale kanisani ulikuwa na role gani?
Yaani role kama ajani.
Ulikuwa unafanya kazi gani kanisani?
Natumika tu na yeye vile sinatumika tu na yeye kama vile unaona wengine wanatumika naye hapo hivyo.
Kutumika kivipi? Kivipi brother? When ukiniambia mimi, for example, nikikwambia mimi natumika na shirika la Shims Media, natumika kwenda field kutafuta story na kurekodi. Wewe pale kanisani ulikuwa unatumika kufanya nini?
Ndani ya gani? Ndani ya gani ama kufanya nini?
Ulikuwa unafanya nini pale? Unasema kutumika, ulikuwa unafanya nini?
Ya, ni ile kutumika, the more vile anafundisha, the more vitu yenye hujui unaelewa.
Mm.
Kama ikifika time kama God ameprovide utakuwa pasi, hivyo ndio itamake, hivyo ndio ile.
Kwa sababu pale kwa kanisa la Ezekiel, mimi binafsi nimeenda pale, kuna vijana ambao wanatumika kwa njia tofauti. Kuna wale ambao wamepewa kazi ya security guard, kuna wale ambao wamepewa asha, hiyo kazi ya asha. Kuna vijana ambao wamepewa kazi ya kufagia madhabahu.
Sasa wewe ulikuwa umeweka kwenye kategori gani?
Kuwekwa. Mimi naweza sema mi alikuwa ameniweka hata tuseme pale hakuna juu wale watoto wako pale wana serve everywhere kwa sababu ile church wote wenye wako pale ni yani ni tuseme ni watendekazi wa pale. So mimi alikuwa ameniweka mtoi wake, unaelewa? Kila kitu nafanya pale, kila kitu yenye naona inaenda wrong narekebisha. Sio lazima ati hii wamepangia huyu ndio afanye nini, ushaona?
Ulikuwa unapewa pesa yoyote?
Mi naweza sema hapo mwanzo nilikuwa napewa do.
Kama shilingi ngapi hivi?
Mazee sio rahisi. Mimi
Just be open. Just be open.
kwa open, Si ndio nasema?
Pastor Ezekiel is a rich man.
Najua anakupa.
Alikuwa anakupatia how much?
Mwanzo akinipa, si ndio? Do. Si najua amekupa kila kitu, amekupa keja, amekupa design vitu, amekupa kila kitu, amekupa keja, amekupa kila kitu. Si hata kupa hela 10 bado amekusave tu kwa sababu ulipi, ushaona? Si ni
Ulikuwa unamjua Pastor Steve Odhiambo? Yule kijana wa Don't Take.
don't take, don't take, don't take.
Yule gaidi ambaye alijisalimisha pale. Okay, mimi wakati ule alikuwa gaidi lakini sasa hivi nasikia ni mchungaji. Ulikuwa unamjua?
Sina namjua hata si bado huwa tunabonga naye kama kawaida.
Aha. Yeah. Okay. Pastor Steve wakati alitangaza kwamba anatoka kwa kanisa ya The New Life Church, Pastor Ezekiel Odero alichukua shilingi 100,000 akaweka kwenye bahasha na akapatia Pastor Steve. Na hivi majuzi tumepata ripoti kwamba wewe ulienda kwa baba yako wa kiroho Pastor Ezekiel Odero na ukamwambia kwamba baba, mimi nimeamua kuondoka. Ni kweli au ni urongo?
Mi nilimshow, mi nimeamua acha niende nitafute life, but nitakuwa na come to church kama kawaida nini. Ni kama kujiondoa, si unajua lazima usizoee kukaa sana pale. Unaweza weza jisahau ukapoteza waka. Ni hivyo. So mi nikaamua nikamfuata naye akaniambia ai, naye ni poa. Naweza enda kwanza. Mi nikamwambia wacha niende nione pale yani madogo wangu wako. Ushaona? Ndio nijue life inaendaje kwa sababu si nimekaa pale sana, ushaona? Waweza jisahau bana, jo ukakuta time imeenda na hakuna kitu unafanya.
Okay. So ni kitu gani kilikujia akilini mwako ukasema, ah, sasa huu ndio muda wa kutoka, wacha niambie Pastor Ezekiel kwamba nimefika tamati, nataka kutoka? Ni nini nilikujia kwa akili?
Oh, Kenya linikamia kwa akili. Mi niliona inaweza fika place yani tukaonana wabaya, ushaona? Ile unajua ile ya kutoka vibaya, ile umeleta noma, umetoka yani umeleta noma na umeleta noma na yeye ukatoka pale ama issues zimetokea nini. Mimi niliona wacha nijiondoe
Mapema.
nikamshow wacha mimi nitoke. But nitakuwa nakuja church kama kawaida, sasa ni macha church. God sijamwacha ama vipi? Mimi nashangaa unakuta mtu anakuuliza ati sijakuona, sijakuona.
Naam.
Ndio, huwezi kaa church uka ati nini kama hujaniona si labda nimetoka natafuta life yangu ama vipi?
Ni kweli.
Juu unashangaa kila mtu anakuuliza sijaona, sijakuona kanisani, sijakuona kanisani, unashangaa vipi huyu jamaa. Sasa utaniona kanisani mpaka nipoteze wakati hapo nizeeke hapo. Na mimi nimekuja hapo, nimegrow grow na hapo bado naendelea kugrow. Sasa si afadhali nitoke nje nione life inaendaje ama vipi?
Ni kweli. So kuna huu wakati ambao tuliona babako wa kiroho akiwasimamisha kwa madhabahu. I think mlikuwa mko kwenye crusade kitu kama hiyo, akiwatolea mfano kwamba hao walikuwa magaidi, wakaleta bastola zao, mapanga yao. Hebu tueleze.
Ni kweli sasa ilikuwa tusimamisha ili kuonyesha mfano kwa wengine kama unaweza reform. Najua yani kuwaonyesha hawa wali reform. Sasa wewe ni nani uweze reform? Sasa najua kama kuna mtu pale labda anafanya hizo design, najua kumbe ku reform unaweza reform, ndo anakaa afu ana reform. Sasa ndo alikuwa anatuonyesha hivyo.
Okay. Mtindo wa mavazi yako jinsi unavyovalia wakati mwingi ni wafuasi wa Pastor Ezekiel wanavalia white, wengine wanavalia kombatu au nguo kama ya polisi. So mnapewa kama donation ama huwa mnanunua?
Ile unashone kama ile unashonesha.
Okay.
Ama kipende mwenyewe atakushoneshea ama vipi? Lakini anakupea do.
Mpaka
Kama anakupea do si unashonesha.
So naona hata nguo ya white ni material nzuri sana. Hii ni kama ulipewa donation au?
Hapana, hii nilienda nikanunua mwenyewe.
Aha. So tusonge mbele pole pole kwa watazamaji wetu. I am not an enemy of Christ Ministry or New Life Church, but sometimes we just like talking and sharing our stories so that we get to know why are people reforming, why are people like tukiangalia pale nyuma, Pastor Steve Odhiambo alitoka pale New Life. Kuna kanisa la New Life Church mji wa Nakuru lilibomolewa vibaya sana, na kulikuwa na stori mbaya kwamba yule pasta alimtumia mshirika dada fulani picha akiwa uchi. Na sasa hivi tunavyozungumza, kuna stori nyingine ambayo nitakuwa na kuandalia kwa makala ambayo yanafuata. Kuna dada kutoka nje ya Kenya ametuma ujumbe fulani kwenye simu fulani, moja ya simu ambazo ziko hapa na mimi, akiweza kulalamika kwamba ndugu yake alitoka nchini humo akakuja hapa Kenya kwa ajili ya kwenda kufanya nini? Kwa ajili ya kukuja kwenye kanisa la Pastor Ezekiel kwenda kuombewa, na tangia hiyo siku huyo jamaa hajapatikana wala kusikika aliko. Na mgeni wetu ambaye tuko naye hapa ni kijana ambaye amekuwa mwandani wa Pastor Ezekiel. In fact, wengi mmemwona kwenye video, ako karibu sana na Pastor Ezekiel. So nimeweza kumhost hapa ndani ya Shims Media kwa sababu kuna story ambazo nimesikia kumuhusu. Ametoka kanisani ghafla, amesema kwamba hataki kupoteza heshima na mchungaji. Je, tuendelee kusikiza story yake tujue ana survive vipi? Kwa maana pale kanisani, sincerely speaking, akisema pale mwanzoni alikuwa analipwa, this guy was not being paid. We have the full story. So mwanzoni ulikuwa unalipwa,
Yes.
mkafika mahali malipo hayakuwepo.
Mi nilibarikiwa na bike. Nilibarikiwa na bike.
Hii bike, pikipiki ulipata vipi?
Pikipiki. Si nilibarikiwa tu hapo madhabahu. Si unajua ile mtu anakuja. Si kuna ile tu God anaweza touch mtu, alafu mtu akasema akakubless. Sasa mimi tuseme niliblessiwa tu hapo hivyo. So yeye ndiye ilikuwa inanipa do hivyo nini. So ikafika kwa mambo ya ganji hiyo, ikastop hivyo.
Okay.
Lakini mimi naweza sema hata kando na hivyo, si unajua kuna mambo za temptations za life. Ndio, si niko nje, si ndio? Nitakuwa na come to church kama kawaida nini pale na pale. Lakini sasa huku nje life sio rahisi. Usipokuwa strong waweza kuta umeingia kwa crime, umerudi kwa crime. Sasa ukakuwa zaidi vile ulikuwa. Sababu mimi naweza sema mi kweli napitia nini yani mambo mengi kwa life, lakini sina do. Mimi nasema sasa mimi sina do ambayo naweza sema ati unaweza enda ukaadvise vijana ukanini ukawasupport nini. Hakuna, utaanzia wapi? Hata sasa ukienda mtaani vijana wanakuangalia wewe, ushaona? Sasa ukikutata wewe tena una sasa unakuta yani life inakuwa ngumu, hujui utaanzia wapi. Ushaona? Kama ingekuwa yani ningekuwa na uwezo, ningekuwa na do, ningesaidia hata vijana wengine watoke kwa street. Lakini ikiwa sasa mimi mwenyewe sina vile nitaanzia hapo hivyo. Nitaanzia wapi? Unaona life inakuwa tricky sana. So utakuta mtu anakuuliza, "Hey Fred, urudi huko, rudi." Si ati urudi huko. Wewe mwenyewe waelewa bana. Do itatoka wapi? Pesa itatoka wapi?
Na vile nimesema, Pastor Steve alipotoka kanisani, na tumeona sio yeye peke yake, kuna wengine hata mapasta wakienda kuanzisha makanisa, mchungaji anachukua pesa kidogo anawapatia. Wewe wakati ulimwambia unatoka, je, ulipewa kitu chochote?
Mimi siwezi kudanganya. Mi aliniombea, mi hakunipa do. Na sikumuitisha do. Unajua kama Mungu amemuongoza atakupatia ndio, kama God hakumnini. Sasa unajua unajipa shughuli. Pengine Mungu atafungua njia kwa mbele mbele.
Mbele mbele.
Si hapa ama vipi?
Kweli.
Si unajua sio kila mtu ati wenye wanabarikiwa pale, si ati wewe unaweza toka nje ndio ukabarikiwa.
Na unaweza kaa pale ukapoteza waka. Kumbe ukitoka hapo nje ndo unabariki. Mi aliniambia tu, akaniambia kila kitu itakuwa sawa na kila kitu utafanya itakuwa na baraka. So mi naweza sema huyu budangu ametulea, lakini life ya pale kama hujajitolea sio rahisi.
Pale New Life Church.
Kama sio rahisi. Life ya pale kama hujajitolea sio rahisi. Pale ndio umejitolea kutumikia Mungu. Lakini
Mbona unasema sio rahisi?
sio rahisi kwa sababu uko umejitolea kutumika Mungu, lakini uko umejitolea umeenda kutafuta pesa pale, ati umeenda kufanya kazi, hiyo sio rahisi. Yani hauta make. Pale ni kujituma hapo, una serve God. Unaenda pale kama umeamua una serve God for free, serve God for free. Alafu utafanikiwa, utaenda. Hivyo tu, hivyo ndio inakuanga. So mimi naweza sema kama mtu ako na issue labda ama ni kipindi hii itakuwa noma.
Okay, kabla tujafikia hapo, labda I'm very sure Pastor Ezekiel huwa ana watch my videos most of the time. Ni nini unaweza ukamwambia ukiweza kutazama pale kwenye kamera? Muongeleshe babako wa kiroho.
Mimi naweza mwambia tu,
Mwambie sasa, si ati naweza mwambie, mwambie daddy iko hivi hivi na hivi.
mimi naweza mwambia God azidi kumtumia watu waokoke zaidi, hata zaidi ya mimi vile nili reform. Vijana waokoke, wafunguliwe, alafu yeye naye Mungu azidi kumtumia, kwa sababu wengi wanaona wanaenda wana reform. Hata mimi niliona na nikaenda nika reform, but haina noma. Ile life napitia huku nje, so unajua sio kama ile huko ndani, life inakuanga tricky. So hivyo mimi napambana hiyo life hivyo hivyo. So unajua kama vile Mungu atanini tu, unajua vile Mungu atafungua njia. Kama watu watasema ati Freddy amerudi kwa crime nini, au ndo wanafikiria hivyo. Ama unajua mtu akisema umerudi kwa crime na yani haja kufanya issue yoyote ambaye unaweza ndio usirudi kwa crime, juu unajua lazima utafute do. Utaanzia wapi? Unaona? Sio, unajua ni ngumu.
Yeah.
Sasa inabidi uko hapo na tension hapo, yani uvumilie tu hivyo. Sasa kama sasa hivi mimi nimevumilia kwa crime bado sijarudi, lakini niko na wale vijana wa crime niko nao, hata wengi wao wanasema wanataka kureform, wanataka kuja waokoke, lakini sasa unashindwa utawabebaje? Una fare, utawabebaje walete wa reform? Utawatoaje? Kwanza nimekuta watu ndio wameharibika zaidi, hata wengine wamekufa, wengine wanakula maunga. Na sasa uko hapo hivyo hauna do.
So Freddy, kwa huyu kijana, huyu Mkenya, kwa huyu mama, kwa huyu dada au huyu mzee ambaye anakutazama na labda kwenye akili zake amekuwa na judgmental ambayo imekuwa very high, or the perspective yake akiona kijana kama wewe ambaye ulireform, kwamba ulikuwepo kanisani kwa Ezekiel, tena wewe ndio ule umetoka kanisani umerudi mtaani, labda wanahofia unaweza ukarudi katika mambo na ujambazi, wizi, kwa sababu kusurvive kupata pesa itakuwa ni shida. Ni lipi unaweza ukawaambia?
Mimi naweza waambia wasi lose hope kwa life, si ndio? Alafu mimi naweza sema kama God angeingia kwa mtu alafu anipe ile, si unajua ile inaitwaje? Ile stamina nani?
Support.
Ile support. Mimi ningeshika tu vijana huku mtaani na life iendelee kuendelea, wakiokoka, na wakifunguliwa, wakienda church, wakuenda church waende waokoke, waku advice wafuate njia za God. Lakini sasa kama una do, ndio unamuadvise, lakini atakwambia ndakula ni? Unaona? Kama kungekuwa na support jo hapo mimi naweza shukuru na itakuwa poa, na nitashukuru tena juu mtakuwa mmenipa ile support na hao vijana na watu wa street wakaenda church wakaokoka wakareform, wakufunguliwa business, wafunguliwe business, wafanye issue zao na hivyo life ikisonga mbele. But kwa saa hii hasina ganji, utaambia watu nini? Unaona?
Kweli. Naam, Freddy, story yako ni nzuri japo imekuwa very short, na tutakuhitaji tena wakati mwingine tupige story zaidi. Na mimi na believe kwamba Mungu kama amekuchagua, umekuwa pale kwa Pastor Ezekiel, na ninaamini kwamba uko na ile uwezo hata ya kuombea mtu, si ndio?
Naweza sema Najua mi naweza sema ndio kuna ile uweza kuombea mtu, but siwezi anza kuombea mtu wakati yeye mwenyewe hakuniupa, sikumwambia naenda kuombea wa mi nilimwambia mi mi nilimwambia
Watu natoka. So ukitaka kuombea watu mpaka pia umuombe ruhusa Pastor Ezekiel.
nini akuombee, alafu yeye mwenyewe God atamuongoza kama umefika kiwango ya so mi siwezi anza tu kuombea watu, utakuwa unajiletea mashida bure, alafu itakuwa ni tricky. Labda uadvise vijana alafu wa reform, alafu hivyo wa advice, lakini kuwaombea ndio unaweza waombea.
Aha.
Kuna watu wanaombea mtu na wakapona, lakini unaweza waombea na ukabaki na hizo shida.
Oh.
So mi sitaki kubaki na hizo shida wakati mi mwenyewe niko street.
Yeah. Okay.
So mi naweza sema pengine kama mtu ako na issue anataka kusupport vijana, nikimpa no yangu ni mbaya ama vipi?
That's why nataka tunaenda pale hapo kwa namba, usikuwe na haraka sana.
Ah, sina haraka nayo.
You'll just share because I believe ya kwamba kuna watu wamekutazama na wangependa kuzungumza na wewe, alafu wanauliza Shims, tutazungumza vipi na Freddy?
Ni kweli, ni kweli.
So are you free to share your phone number on media?
Hiyo ina noma, nitashare na mwenye ako na ubaya God atadeal na yeye.
Okay, soma.
Na mwenye ako na uzuri
Abarikiwe.
abarikiwe ama vipi?
Namba yako ya simu ni?
Namba yangu ya simu ni 07 07, naweza sema 07 23 50 54 07.
Labda unaweza ukirudia ukitumia neno +254.
Oh, plus 2, plus 2, naweza sema plus 254
Yes.
23 50,
+2547.
si ndio hivyo, plus 2 547 alafu 23 50 54 07.
Naam, pia nitaweza kuandikia namba hiyo hapo chini kwenye screen. Ukiwa wewe ni kijana unataka kupata mawaidha kutoka kwa aliyekuwa crime master na pia amekuwa pale kanisani kwa Pastor Ezekiel Odero, na kuna mengi sana ameweza kujifunza pale. What you can just do, piga hiyo namba yake ya simu ambayo ameweza kuisoma na ambayo pia inapita hapo chini kwenye screen. Zungumza naye mawili matatu, usikie ni vipi mambo yanaweza yakakuwa kutoka kwa wana Shims Media KE. Nataka niseme tu shukran kwa kuweza kutazama video hii. Nakumbuka kabla uondoke, bonyeza alama ya subscription, like and comment. Bye bye.